Okay, vile mnajua ni Ghetto President Gaucho. Leo nataka kuongelelea hii story nimeona kwa ndugu yangu Morara, Marara ama Morare ama Morara. Huyu kijana anasimama juu ya gari, ako na V8 na anakuwa juu ya gari akisema vile President Ruto anadanganya watu. Kitu ya kwanza mimi sipendangi kujibu kijana mwenzangu juu ni kijana mwenzangu, tunahitajiana huko mbele. But nataka nikiambie ndugu yangu Morara, lazima tusemane ukweli, na najua iko watu ambao wanaweka nyinyi ya kwamba blackmail President William Ruto. The moment alienda Nyanza hivi mkaona President William Ruto amekaribishwa Nyanza yote, Homa Bay, Migori, wapi. Niliona mkienda huko huko Suba, mkienda ni kama mna kisejeli nani Millie Odhiambo ya kwamba president alikuwa iko project ambayo ingefanywa sijui ya bilioni milioni ngapi ya barabara na haikufanywa. I think Ruto sasa amekuwa president 2 good years. Uhuru alikuwa hapo 10 good years. Hiyo barabara si eti imekuwa hapo after Ruto kuchukua uongozi ndio barabara ikaharibika. Ilikuwa wakati tulikuwa na President William nani Uhuru Muigai Kenyatta. So usisahau the same thing wewe usidanganyane. Hata ukidanganywa wewe unaweza sema president, sijui unaweza kuwa deputy president wa Jimmy Wanjigi, sijui unaweza kuwa nini senator, sijui unadanganywa boss. Kenyan politics na African politics is local. First inaanzanga na tribe yako. Second inakuanga party ambayo tribe yako wengi wako ndani. Third, then wewe mwenyewe umefanyia community yako nini, ama hiyo area unasimama umewafanyia nini? Si kusimama juu ya gari. Kama ni kusimama juu ya gari na kumeditate vile kujaribu kufanya vile president fulani anaongea, kuweka sauti kama ya vile huyu president anaongea ama nini. Nyambane angekuwa president, wewe unatoka kwa Kisii, Nyambane ni Mkisii, angekuwa hata MP ama MCA ama councillor ama senator huko Kisii. Juu alikuwa anaongea kama Moi exactly. Ako wapi? Mdomo Bagi angekuwa sahihi MP Kamkunji, alikuwa anaongea kama Raila Odinga exactly. Mtu alikuja kufaidi, kubatika ni huyu John Kiarie. Yeye alikuwa anaongea pia kama Kamotho, hiyo group yao hiyo, lakini akabatika na ile wave ya nini ya TNA Jubilee akabatikie hapo. Unaona? So my friend, watu wanaweza kupenda juu sahii wanajifanya kwamba umechukia Ruto sana, na iko watu ambao wanakutumia wewe, the same same people ambao walijaribu kupindua Ruto na backdoor, ndio sasa wamerudi na strategy ya ku make sure wame blackmail na wanatumia vijana kama wewe kama wengine, ili waseme ya kwamba oh, Ruto hajafanya hii, Ruto hajafanya hii, mpaka project zingine baba wenyu Uhuru Kenyatta alikuwa hiyo wakati hakufungua, hakuna kitu alifanya. Sijui kama hiyo wakati ikuwa na vijana ambao wangesimama juu ya gari, sijui. So my friend, Kenyans wanaweza kuwa wajinga, sisi vijana tunaweza kuwa wajinga, but hatuwezi kuwa wajinga kiwango hiyo. Lazima tujiulize. Mimi kwa wakati ndugu yangu deputy party leader wangu Simba Arati aliniita huko Kisii ndani, iko mali nilienda, ilibaki nitoe kiatu yote. Gavana akanitumia, hata hakunitumia pikipiki, gari yake ambayo inabeba yeye ndiye nitoe mali nilikuwa juu ya barabara ni mbaya. Wacha nikuambie, wewe unatoka kwa jamii ya Kisii. Kisii sahii wangekuwa juu in terms of in economy than even Central, kwa sababu Wakisii wanatoa ndizi, wanapanda kahawa, wanapanda miwa, wanapanda mahindi, wanapanda mambo mingi, chakula mingi, waru na nini. Kwa nini Wakisii wanaenda polepole kieconomy? Kwa sababu barabara ni mbaya. Sasa zile Central walipata opportunity, barabara ukienda Nyeri, Kirinyaga, wapi, barabara zote kuu yao ni mzuri. Kwa sababu gani? System imekuanga ikifavor watu wa Central since independent mpaka leo. Hiyo mali unasema kwa Millie Odhiambo Gesa Gesa. Wajaluo tumekuwa upinzani since Oginga Odinga mpaka leo tukipigania nchi. That's why ma presidents wakiingia wana forget kutengeneza area zetu kama Migori, ukienda Sori, Ndhiwa, wapi, Homa Bay, mpaka uende mpaka huko Kisumu ndani, uende Siaya, iko area zingine unapata barabara kuna. That's why economy yetu inaenda polepole. Sasa zile central economy yao inakuwa juu kwa sababu gani? System imekuwa ikiwa favor. Zile barabara ziko sawa, Watu kuenda kufanya biashara haraka haraka ni rahisi, lakini wewe unataka kutoa mahindi gunia moja kwa shamba na uko na mahindi 10, gunia 10 unataka kutoa na mwezi moja kwa sababu ya barabara. Mvua ikinyesha utatoa, my friend. So mimi nataka kuambia Morara, leo unaweza danganywa ya kwamba we ni smart kuliko akina Simba Arati. Unaweza danganywa ya kwamba we ni smart kuliko akina Osoro. Unaweza danganywa kwa eti unaweza smart kuliko nini. Kasmuel alikuwa anataka kutumika hivyo eti apigane na Wajaluo na apige Raila Odinga. Nilimwambia wewe usisahau wewe ni Mjaluo. Na iko mahali utahitaji hao Wajaluo na unahitaji Raila Odinga. Na wewe pia usisahau unadanganywa kwamba unaweza kuwa senator, unaweza kuwa president, unaweza kuwa nini. Politics ni local. Nini unafanya ambaye ina favor wa Kisii? Kusimama juu ya gari saa zingine isaidii wa Kisii kama tribe. Kusimama juu ya gari haijapeleka mtoto wa Mkisii ama haijatengeneza barabara huko Kisii. So lazima Morara, hata kama unasimama juu ya gari lazima ujue wewe ni Mkisii na usidanganywe ya kwamba eti wewe ni nationalist. Gachagua akienda kwa wanasemanga ya kwamba yeye ni mtu wa mountain na atabaki mountain. Wewe ukidanganywa, sasa hii walijua Kasmuel alichanuka, akawache hiyo ujinga. Unaona? Sasa hii wanakutumia wewe mpaka saa ingine wanaconsider eti wewe na Kasmuel nani msmart? Boss, wewe bado uko kabisa, usidanganywe na mtu. Bado uko kabisa na usitumike vibaya. Unaona? So mimi nataka kusema ya kwamba tunajua wale walikuwa wanajaribu kupindua William Ruto na backdoor. Ndio wamekuja wameweka pesa, wamekubuyia maspika ya 1 point something ukue juu ya gari, lakini mimi nataka nikuambie, juu kuna ambition ya kusimama. Kenyans na youth, angalia example na Julius Malema. Hakuna mtu alikuwa vocal South Africa kuliko Julius Malema. Zuma alianza siasa na alianza chama na 3 months, former president, na ni mzee ambaye ako na 81 years. Akakuja kushinda Julius Malema akakuwa number 3. Mzungu kutoka kwa South Africa karibu azime ashinde Ramaphosa, na wale walimpigia kura ni watu gani? Wa South Africa wenyewe wakakataa mpaka Julius Malema, wakakataa wale wakina Zuma, wakapigia mzungu karibu ashinde nani. The same same thing. Ruto, kama Ruto ndiye atakuwa president kwa ballot box na huyo mtu amewaweka juu ya gari, boss, kwa sababu president sitarudi huko haraka. Kama ni yeye versus hao watu, then ujue ya kwamba Ruto atarudi mapema sana. Juu sisi pia ni vijana, tutakuwa juu ya baiskeli, wewe ukikuwa juu ya gari, tutakuwa baiskeli ama juu ya pikipiki. Unaona? So my friend, we know wale wamefanya hii Kenya. Ukienda Ukambani huko, uingie Dhiani, uingie mpaka huko Mwingi, uingie mahali inaitwa Nou huko ndani kwa kina Kalonzo huko ndani, bado mpaka mabarabara kuna network, hakuna network tu ya simu. Wanasikia habari ya Garissa, hawasikii habari ya Kenya, wanasikia habari ya Somali. Alafu unatoka kutuambia kwamba hiyo yote ni Ruto amefanya, amepromise na vitu za nini. My friend, we know very, tunajua mabosses zenyu, tunajua maboss wenyu, lakini mi nataka nikuambie kijana mwenzangu, kwa sababu ningependa nione wewe Kasmuel, mimi na wengine kama tuko parliament, wengine wako senate, lakini mkidanganywa ya kwamba wewe si mkabila, eti wewe unajidanganywa eti wewe si mkabila. Hakuna mtu alianza ukabila kama sio Yesu Kristo. Aliulizwa wewe ni nani, akasema yeye ni Myahudi. Wewe ukijifanya ya kwamba wewe si mkabila, eti wewe unataka kupambana na hao watu, my friend, tuko na wewe hapa. So wale walijaribu kutumpindua Ruto wakarudi tena na backdoor. Nataka nikupromise, Raila Odinga akikuwa chairman ya AU, sisi tutapatana na nyinyi huko mbele. Sisi tunasema ya kwamba President William Ruto apewe time afanye kazi, na sisi tuko nyuma yake, na sisi kama vijana, iko vijana pia wengi ambayo wako nyuma yake, na tutawapruvia hapo mbele ya kwamba tuko na nyuma ya president na ako na watu wengi. Asante kwa hiyo kazi yako ya kukaa juu ya gari. We kaa juu ya gari, wacha masafara wakuwe huku chini ya baiskeli na pikipiki. Watu watapatana huko mbele. Asante na Mungu awabariki.